Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena siku ya leo, siku ya mwanzo wa juma, siku ya Jumatatu. Tunakwenda kuomba, tutakwenda kuomba, lakini kabla ya maombi tutakwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Na mimi ninayekuletea ujumbe huu na kwenda kufanya maombezi ninaitwa Shemas George Nathaniel Mandepo. Na ujumbe wa leo, siku njema hii, siku ya asubuhi, unasema kwamba Mungu anajua kile ambacho unakihitaji kuliko vile ambavyo wewe mwenyewe unajua. Mungu anajua kile ambacho unakihitaji kuliko wewe mwenyewe ambavyo unajua. Na ujumbe huu unatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Tutaangalia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Maandiko yanasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona wakienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye yule aliyeketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajawa na mshangao, wakastaajabia mambo yale yote yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo umeleta mafunuo kwetu siku ya leo, ambalo linagusa maisha yetu, kwamba wewe Bwana unajua kile ambacho tunakihitaji kuliko vile ambavyo sisi wenyewe tunajua. Naomba Roho wako Mtakatifu tutakapoenda kuanza, anze nasi na Mungu akafululize nasi akamalize pamoja nasi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, Mungu anajua kile unachokihitaji. Inawezekana uko kwenye mahangaiko sasa, pengine unapenda kwamba Mungu akufanyie mambo makubwa, kwa sababu unaona kuna mahali wengine wanafanyiwa mambo makubwa na wewe unasema, Bwana, mbona mimi niko hivi, niko vile? Siku nyingi zimepita, umehangaika sana, umewekeza sana, unakwenda kanisani, sadaka nyingi umetoa, lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo kwamba Mungu anajua kile ambacho unahitaji. Kile ambacho anahitaji anajua, maanake atakupa kwa kadiri ya uweza wake, kwa kadiri ya nguvu yake, kwa kadiri ya neema yake, kwa kadiri ya mapenzi yake. Tunaona kwenye ujumbe huu, tunaona mtu ambaye amekaa kwenye eneo ambalo wengine wanaingia kusali hekaluni hapa, lakini yeye amewekwa nje ya mlango wa hekalu. Maandiko yanasema alikuwa amekaa pale ili apate kuomba sadaka. Fikiria neno hili. Huyu bwana alikuwa ajiwezi, alikuwa kiwete. Alafu anafika kwenye mlango wa hekalu, ungetegemea kwamba wale waliokuwa wanaenda naye wamuingize ndani ya hekalu ili naye aione neema ndani ya hekalu, lakini wanamwacha nje. Na yeye amekaa pale, anajua kile ambacho kinamstahili ni kuomba tu sadaka. Neema ya Bwana ilifika siku hiyo. Petro na Yohana wanafika, wanamkuta ndugu huyu akiwa katikati ya mahangaiko, katikati ya mahitaji. Petro anamwambia, nikazie macho, nitazame. Huyu bwana akiwa anatarajia atapata sadaka. Petro anapomwambia nikazie macho, na yeye akitarajia anapata sadaka, basi akakaza macho. Lakini Petro anampa majibu ambayo yalikuwa kinyume na matarajio yake. Anasema, mimi sina fedha, mimi sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Wengi tunawapa watu vitu ambavyo pengine hatuna, vitu ambavyo pengine haviwasaidii kwenye maisha yao, vitu ambavyo pengine tukiwapa vinawaumiza moyo, vinawasababishia matatizo kwenye maisha yao. Lakini Petro anampa kitu chema. Anasema mimi sina fedha, mimi sina dhahabu, mimi, lakini nilichokuwa nacho ndicho nitakachokupa. Ni nini ambacho Petro alikuwa nacho? Anasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Yule bwana alikuwa ni kiwete, anamtamkia jina la Yesu. Pengine ungejiuliza kwamba lingemfaa nini huyu mtu katika hali ya kawaida kabisa. Hakuwa na imani ya kupona. Na yeye hakuomba kupona. Yeye alikuwa anataka fedha. Lakini anapoambiwa, maandiko yanasema akamshika mkono. Ule mstari wa 7. Alipomshika mkono akamuinua. Habari hii ni njema, anasema maana nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kitu ambacho huyu bwana hakukitarajia siku ile. Haya nikwambie asubuhi ya leo kwamba kuna wakati unaweza ukapita kwenye shida, kwenye changamoto, bila kujua kwamba neema ya Mungu ambayo iko katika siku ile. Wengi tunaamka tunazinenea siku zetu vibaya. Wengi tunaamka tunawanenea watu wengine mabaya. Wengi tunaamka tena tunaziweza kuzinenea hata ofisi zetu mambo mabaya. Tunanena eneo la biashara yako, biashara zetu mambo mabaya. Tunanena maeneo ambayo tunakutanika, kwenye ushirika, kwenye makanisa, mambo mabaya. Yule bwana alikuwa amekwenda hekaluni siku ile, alikuwa anatarajia apate fedha, hakuwa anatarajia atapata uponyaji. Lakini alitoka pale akiwa amepona kabisa. Nini kilitokea baada ya kupona? Andiko hapa linasema nyayo zake zikatiwa nguvu, akaondoka upesi. Alikuwa amekaa huyu, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu na akawakuta wale ambao walimwacha nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani aliwaacha watu wale ambao walitangulia ndani ya hekalu, ambao wao wakamwacha nje ya hekalu. Fikiria muujiza ambao ulitokea. Watu ambao walizoea kumuona huyu jamaa ni kiwete, siku hiyo anaingia hekaluni, anaingia kwa furaha. Pengine waliuliza mambo mengi sana, huyu jamaa amepata wapi nguvu? Huyu jamaa ni nani aliyemuinua? Ukiendelea mbele pale kwenye Biblia yako, maandiko yanasema watu waliomuona akienda akimsifu Mungu na wakamtambua kwamba ndio yule ambaye alikuwa anaombaomba, wakati wa mshangao, wakastaajabu mambo makubwa ambayo yalitokea siku ile. Nini najaribu kukuambia kwamba kuna wakati watu watashangaa. Kuna mambo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako, watu watashikwa na mshangao. Kuna jambo ambalo hawakuwahi kuliona kwenye njia ambazo wewe pengine unapita, kama yule kiwete. Kwa sababu Biblia hapa inasema tangu kuzaliwa kwake huyu mtu hakuwahi kusimama, huyu mtu hakuwahi kuinuka, huyu mtu hakuwahi kumtukuza Mungu. Kwa nini? Kuna kifungo ambacho watu wengine wanacho. Ndio unakwenda kanisani, unatoa sadaka, pengine wewe ni mzee wa kanisa, pengine kuna mambo fulani unafanya, uko kwenye huduma, wewe ni mchungaji, wewe ni shemasi, wewe ni askofu, lakini huna furaha ndani ya huduma yako. Huna furaha, huna amani. Wewe ni baba pale nyumbani, huna amani. Wewe ni mama, huna amani. Umeingia kwenye ndoa, pengine ukaomba kabisa, Mungu nisaidie ndoa, lakini toka umeingia wewe ni mtu kila siku wa vilio, kila siku wa masikitiko, kila siku unatamani pengine utoke. Na kama ingekuwa na kustaafu kwenye ndoa, ningesema labda unatamani ustaafu, utoke. Kwa nini? Huna furaha. Yesu hayuko hapo. Tunajifunza kwa huyu kiwete. Yesu alipoingilia maisha yake. Sababu Petro na Yohana walimwambia kwa jina la Yesu, simama uende. Kumbe Yesu akiingilia maisha yetu, amani ya kweli inakuwa. Unaiona faraja. Unaona kabisa kwamba hapa sasa kama kuna watu walikuwa na kudharau, unaanza kuiona heshima. Yule kiwete alisimama kwa sababu jina la Yesu lilimuinua. Nataka niseme na wewe asubuhi ya leo kwamba tunapomtumaini Yesu, haijalishi siku ambazo zimepita kwenye maisha yetu, haijalishi changamoto ngapi tunakutana nazo kwenye maisha, haijalishi magumu, watu wana pengine watatuona kwamba pengine tumepata magumu ambayo yanatutia fedhea, magumu ambayo pengine yamechukua miaka mingi, lakini siku moja tu katika Yesu na mambo yanaenda kubadilika katika jina lake. Muamini Yesu. Huyu bwana aliposimama akaanza kurukaruka. Ukienda mbele pale, maandiko yanasema watu wakaanza kuingiwa na mshangao.
Wengine wakaenda kinyume na jina la Yesu, wakaanza kuwakamata Petro na Yohana ili wapate kuwatesa. Kwa nini? Kuna jambo jipya limetokea kwenye maisha ya mtu mwingine. Kuna watu wanatamani waendelee kukuona ukipata shida namna hiyo. Wale ambao walikuwa wanambeba huyu kiwete wanampeleka kwenye mlango wa hekalu, alafu wanamwacha wao, wanaingia hekaluni ndani, wao wanaenda kusali, wanatoka, wanakuja kumbeba tena kumrudisha nyumbani. Inawezekana miongoni mwa watu wale ambao hawakupendezwa na kupona kwa yule kiwete. Kwa nini? Kuna watu wanapata faida kwenye maisha yetu. Kuna watu wanapata faida kupitia changamoto tunazopitia. Kuna watu wanapata faida kupitia magonjwa tunayopitia. Sasa siku ukiinuka, siku ukipona, siku neema ya Mungu ikishuka, utaiona vita. Lakini pamoja na vita, yuko Mungu wa vita anaenda kukupigania katika jina la Yesu. Iko neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inaenda pamoja na wewe, na itaenda kukuinua, itaenda kukufanikisha, itaenda kukusababishia heshima mahali. Nikutie neno hili, nikutie moyo katika neno hili, na Mungu wa rehema na neema akulinde siku ya leo. Mungu wa neema na neema akufanikishe wewe na nyumba yako na watoto wako na familia yako, mumeo. Pengine kuna mipango unataka kwenda kufanya. Nataka nikuambie Mungu ataenda kuifanikisha katika jina la Yesu ukimwamini. Iwe ni biashara yako, neema ya Bwana iwe katika biashara yako. Pale ofisini, neema ya Bwana ikufunike, ikulinde. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Asante Bwana kwa ajili ya kile ambacho Petro na Yohana walisema na yule kiwete, naye akaenda kutiwa nguvu katika miguu, akaiona neema ya ukombozi, akasimama akamtukuza Mungu, akaimba, akasifu. Wale ambao walitamani pengine kuona akikaa katika hali ile maisha yake yote, waliingiwa na fadhaa. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi wanaotamani kuona watu wengine wakiwa wamechoka, wakiwa wanaumia. Lakini wewe Mungu unapoingilia kati maisha yetu, neema kubwa inaenda kutokea. Bwana, ufanye kwa baba huyo, ufanye kwa mama huyo, ukamtie nguvu katika jina la Yesu, ukamponye na kumfungua katika jina la Yesu, ukamtoe kwenye mahangaiko na matatizo katika jina la Yesu, ukamsaidie mtoto wake yule aliyeko shuleni, yule ambaye yuko pale nyumbani, yule ambaye anahangaika ye Bwana kutafuta kazi, yule ambaye anahangaika kutafuta ndoa, yule ambaye Mungu magumu anayaona kabisa kwamba anataka kumuondoa katika njia yake. E Bwana Mungu, tunamuombea neema yako Bwana ishuke, impiganie na kumtunza. Baraka zako zishuke, zimlinde na kumwongoza. Wewe Bwana mfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba asubuhi ya leo kwa ajili ya wagonjwa, neema ya uponyaji ishuke ikawaponye na kuwafungua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakemea kila aina ya ugonjwa, tunakemea kila aina ya maradhi, yakatoke na kufunguka, akaponye na kufunguka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wako wa baraka uwe pamoja na baba huyu, uwe pamoja na mama huyu. E Mungu muinue, e Mungu msaidie, umtie nguvu, Roho Mtakatifu uwe pamoja naye katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, tunaiweka mikononi mwako e Bwana. Mabaya ambayo yamepangwa kwa ajili ya watoto wa Mungu, Mungu yasiwapate, kwa sababu Bwana wewe ndio Bwana wa vita, wewe ndio unaenda kinyume na kila vita inayosimama kinyume nasi. Mkono wako wa baraka uwe pamoja nasi, mkono wako wa baraka utupiganie, ututunze. E Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Baba utubariki, Baba utulinde, Baba utufanikishe, upite katika njia zetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.